Mara nyingi sana kutomjibu mjinga ndiyo jibu lake tosha kabisa, kwa sababu ukimjibu huenda ukaporomoka kwa jibu lako na ukaonekana ni mjinga kuliko mjinga mwenyewe. Mara nyingine wanakuja watu ambao wanakusudia kabisa kukuchokoza ili watoe kile ambacho wanaamini wao ni kibaya katika nafsi yako. Wanakuchokoza na wanaendelea kukuchokoza hadi ughadhibike, na ni kawaida ya mwanadamu aghadhibike. Hadi hapo utakapoghadhibika au ukakasirika, wanaanza kusema oneni tabia zake, hivi ndivyo alivyo. Hapana, hapana, mimi sipo hivyo. Hizi ni tabia zako mbaya na hii ni njia yako potofu ambayo unayoifata. Hapa inanikumbusha mshairi pale aliposema, wa idha btulitu bijahilin mutahamilin, pindi nitapopata mtihani wa mjinga ambaye anabeba ya kubeba au ananibebea moyoni ya kubeba, yajidu lmuhala min alumuri sawaba, anaona yale ambayo hayawezekani kwangu ni sahihi kwangu mimi. Aulaituhu minni sukuta wa rubbama, basi nitamlipa kwa kunyamaza, na huenda kana sukutu anil jawabi jawaba, kulinyamazia au kumnyamazia na kutomjibu, basi hilo ni jibu tosha kabisa. Usighurike wala kudanganyika na wajinga, usije ukaonekana wewe ni mjinga kuliko wajinga. Zingatia sana, mkono kwa mkono hadi peponi. Akili ni mali.